Chad na Raymond Wawa, makamu mwenyekiti, tukawaomba ripoti zao walipofikia kwenye swala la usuluhishi. Upande wa Simba ulikuwa tayari kutoa taarifa, lakini upande wa Yanga ulikwama mbele ya msuluhishi wao Mzee Said El Maamry, ambaye yeye ni mjumbe wa kudumu wa CAF na kiongozi wa zamani wa shirikisho la mpira wa miguu zama wakati ule inaitwa Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania FAT wakati ule. Sasa Yanga wakatoa udhuru kwamba wakili wao ambaye angeweza kulizungumzia jambo hili amepata matatizo ya kifamilia na alikuwa Iringa, tatizo lenyewe ni la msiba, walienda kushiriki mazishi huko, anaitwa Bwana Alex Mgongolwa. Kwa hiyo kwa kuwa hakuwepo Bwana Alex Mgongolwa, msuluhishi alipochea hiki kikao kwa upande wake, Mzee Said El Maamry amesema ili kutenda haki lazima utoe nafasi ya kusikilizwa pande zote mbili. Akasema ni vyema mwanasheria asubiriwe afike, wakae wajadili, wafanye hayo makubaliano au wafanye hiyo mediation, na kwamba kama itashindikana kukubaliana kwa namna yoyote ile, suala hili litarudi kwenye kamati kwa maamuzi ya mwisho. Hilo ni swala la Hassan Ramadhani maarufu kama Hassan Kessy.